Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakati serikali ikipanga kuja na sheria kali za kudhibiti ajali za barabarani nchini, ambapo takwimu zinaonyesha kwa siku jumla ya majeruhi 10 wa bodaboda hupokelewa katika taasisi ya mifupa Moi, madereva bodaboda katika eneo la Afrikana mkoani Dar es Salaam wamesema kuwa hali ngumu ya maisha wakati mwingine inawalazimu kuvunja sheria. Wakizungumza na EATV, madereva hawa wamesema kuwa wanaelewa hatari ya kufanya makosa kama kupakia mishkaki, lakini wakati mwingine hawana namna.
Sasa ukizungumzia swala la mshikaki kwamba kuacha mshikaki unaenda sarasara kwa buku, inakuwa ni kipengele kigumu, sababu hapo ushakaa zaidi ya masaa 2 au 3. Kwa hiyo cha kwanza ni njaa, alafu na hali ya uchumi iliyopo kwenye mifuko yetu sisi. Kwa hiyo wanalazimisha hata abiria wenyewe kulazimisha kwamba tuko wawili. Sasa na wewe ukiangalia huwezi kuacha hela, na una shida ya hela, au sio?
Nimesikia hapo Riverside hapo Ubungo kuna mafunzo sasa hivi na Kawe kuhusu dereva awe na leseni na awe na cheti. Mimi nilikuwa naomba ombi langu dereva yote akamilike, awe na cheti na awe na leseni, na kama ni bodaboda awe na helmeti mbili.
Mimi nafikiri hakuna kitu ambacho kinashindikana kama serikali wakiamua. Unaelewa, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu sio kwamba watu tunapenda kuendesha bila helmet, no. Sometimes mazoea tu. Lakini tunaelewa madhara kuendesha pikipiki bila helmet, tunaelewa. Kwa hiyo nafikiri kama wakitia mkazo tutakuwa tunavaa. Unajua sio kwamba watu tunapenda kuendesha mishikaki. Hata hali duni pia inachangia. Watu wanakuja wawili, unaelewa, huwa na 500 na 500. Unaona, ushakaa sana kijiweni hapa karibia masaa mawili matatu. Huwezi kuacha hiyo kazi.
Tuendelee na Kurasa. Waendesha bodaboda wa mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameomba serikali kuwasaidia namna ya kunufaika na biashara hizo kwa kuwa sasa hawanufaiki nayo tofauti na ilivyo awali. Wamesema kabla ya kujengwa kwa ukuta huo wa Mirerani walinufaika na biashara ya usafirishaji wa abiria hao, lakini sasa baada ya ujenzi wa ukuta huo biashara hiyo imedorora.
Hapa kwenda kule ni mbali, na kutoka hapa kwenda ndani kwenye maeneo kama vile OPEC au Block D ni 2000. Sasa hapa kuna sintofahamu kwa kusema kweli.
Unaitaka serikali ifanye nini?
Mimi naomba serikali itengeze balance ili mafanikio yawe yote kwa pamoja yanayolingana, yenye uwiano sawa.
Labda mimi naweza nikasema katika changamoto hii ya hasa ya bei ya usafiri kutoka hapa kijiweni mpaka geti la Magufuli, kutokana na position iliyopo, kila kuna changamoto. Sisi tunaweza tukasema kwamba tulikuwa tunapenda kwa sisi madereva kubeba kwa shilingi 2000 kutokea hapa hadi geti la Magufuli.
Wangewekewa sehemu zao maalum kwa ajili ya kuondoa ule msongamano barabarani, kwamba kuwe kuna kituo maalum ambacho hapa wanapatikana bodaboda sehemu fulani, hawaruhusiwi kufika bodaboda hivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa mtaa wa Chakula Bora uliopo eneo la Ubungo mkoani Dar es Salaam ameiomba serikali kuweka alama za barabarani ikiwa matuta kutokana na kutokea kwa ajali za mara kwa mara, akibainisha kwa siku hadi ajali 2 hutokea. Akizungumza na Kurasa, ametoa rai hiyo kwa wazazi kuwa makini kwa watoto wao ambao mara nyingi wamekuwa na mazoea ya kuwatuma madukani, hali ambayo hupoteza umakini wa wapo barabarani, hivyo kusababisha ajali kufuatia madereva kupita eneo hilo kwa mwendo kasi.
Nishukuru sana. Barabara kama mnavyoiona ni barabara ambayo imekamilika, ina taa, ina kila kitu. Lakini kasoro yake ni kwamba haina matuta wala alama za kuvukia. Hii husababisha sana ajali kwa siku, ajali mbili, ajali tatu, watoto wanagongwa. Niwaombe wahusika, na imani wananisikia, basi waje tuwekee matuta na alama za kuvukia ili tuendelee kuwa salama zaidi na zaidi.
Ila kwa upande wa mtaa wetu wa Chakula Bora ni mambo makubwa sana ambayo ameweza kuyafanya, ikiwa ni pamoja na maboresho ya miundombinu. Kama unavyoona barabara hii ilikuwa haipitiki, lakini sasa hivi inapitika vizuri sana. Na kama unavyoona huu mfereji wa Mto Ng'ombe ilikuwa ni kero kubwa sana ya mafuriko kwa wakazi wa mtaa Chakula Bora. Lakini kwa sasa hivi kupitia utendaji kazi mzuri wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mfereji umekamilika na mafuriko yamekwisha na wananchi wanaenjoy, wanaishi vizuri na kwa amani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.